Mswada ambao watu wasemaji wa serikali wanavyotaka kurate Sifuna, mimi ningependa kusema hivi. Sifuna yeye ni yule ambaye kiongozi wa wananchi, na hawezi kuwa kiongozi wa wananchi venye wameona Sifuna anawahitaji na pia wanahitaji Sifuna, na pale popote wanaona kuna upungufu, Sifuna anaweza kuwa anapungukiwa, kwa sababu jambo lolote hapa Kenya inataka pesa. Kwa hivyo ni wananchi wenyewe wanatoa kwa hiari, sio kwa eti wanalazimisha lazima watoe, na wameona wafadhili Sifuna ili Sifuna aendelee kuwatetea na kukumbusha serikali madai ambayo wanataka.
Mbula.
Na wale ambao wanapinga Sifuna wajiulize, Sifuna ni yule tu ametoka chini. Sifuna hajakuwa kwa serikali for long. Sifuna amefanya kazi kwa serikali miaka 4, ambapo kwamba huwezi taka kulinganisha Sifuna na mtu kama Wetangula ama ulinganishe Sifuna na mtu kama Kalonzo Musyoka.
Hata Matiang'i.
Kwa hivyo Sifuna ni mtu wa watu na watu wameamua kusupport Sifuna kwa ile kidogo ambao wako nayo, ambao kwamba tunasema ukileta kidogo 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 ndio tunapata tunasonga mbele. Tukiacha Sifuna peke yake, na ndio mnakumbuka wakati Sifuna alisema yeye mama saizi mnamdanganya, lakini kwa sababu Wakenya waliashua Sifuna akamwambia tutaenda na wewe mpaka mwisho, ndio unapata kupitia shilingi 10 shilingi 5 hiyo ndio sababu Sifuna anaendeleza hii mikutano yake. Kwa hivyo naomba tu watu wa serikali wako watulivu, kijana afanye hamasisho kwa wananchi, kijana atembee kila mahali, na sisi tunaashua kwamba Sifuna pale penye mnafikiria Sifuna hatafika, sisi tunaenda kuhakikisha anasonga mbele na anafika hadi hata kwa boma ya William Samoei Ruto, ambao kwamba ule anafikiria Sifuna hataweza kufika pale Marsabit, Sifuna hataweza kufika huko Ukambani. Sisi tunaenda kuhakikisha Edwin Sifuna tunapatie mafuta, kwa sababu Edwin Sifuna hajatuomba pesa ya kukula maandazi kwa njia. Sifuna anaomba, sisi tumesema tumpatie mafuta, hiyo ingine abaki nayo ya kuweza kufanya nini, kung'ang'ana na serikali upande wa kutaka kumwekea kitu kama scandal, na ambapo kama tunaona Sifuna hana scandal yoyote. Kwa hivyo hata William Samoei Ruto anaangalia ni nini atafanyia Sifuna licha ya kumnyang'anya vitu vyote upande wa serikali. Ameona ni nini atawekea Sifuna, kwa kama Sifuna angekuwa ni mchafu already wangekuwa wamemwekea scandal na inamwandama. Kwa hivyo tunaambia zaidi ni Sifuna, sisi tuko na wewe, na serikali tunaiambia iache kutapatapa, isihangaike, ishikilie hapo hapo. Na sisi na Sifuna tunasema mambo ni moja, ni one term.
One term. Hiyo ni mzuri. Endeleeni.